Lakini tukasema jambo haliwa likikosa msimamizi na majaliwa.
Majaliwa.
Mheshimiwa Chande kwa kupitia Chama cha Mapinduzi ametusaidia sana kutuharakishia umeme ambao tulikuwa tunakuhangaikia kwa muda mkubwa sana kwa sisi wakulima wa shehia Kangagani ili kwa ajili ya kupata maendeleo yetu.
Mbio zote hizo zilianza kwa kuanza kuzungumza na mbunge wa jimbo la Kojani Mheshimiwa Hamad Hassan Chande. Kwa kweli naye katia msukumo mkubwa sana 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 sana.
Jimbo la Kojani tulipewa fursa ya kuchagua mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kojani. Kwa maana hiyo natoa kama nawasa kwamba tusipoteze nafasi hii, kwa sababu tumepata mchapakazi, tumepata mtumishi ambaye kama anatutumikia wana jimbo la Kojani.
Furaha tulionayo wananchi wa kijiji cha Kangagani ni kubwa mno, sababu hichi kilio cha umeme kilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu sana. Leo tumeiona hali halisi na nyinyi mnaona kwamba nguzo zinaendelea makaani huko. ZECO imetunyanyua kidogo, na wala si kidogo, imetunyanyua sana. Lakini yote hii ni kwamba nina imani kwamba kuna watu wanaoisababisha inyanyuke hivyo. Wa kwanza nikimtaja ni jamadari wetu.
Si niliwaambia siku moja, mnapochagua mtu sahihi kwa wakati sahihi na hasa hasa katika chama sahihi, hakuna namna ya kufeli, ni mafanikio tu. Na nataka niwaambie wananchi wote, mradi huu si kwa ajili ya itikadi fulani. Wananchi wote wanaruhusiwa kutumia mradi. Naambua baadhi ya wengine hawashiriki, baadhi ya wengine, lakini sio tu kwa itikadi, ni kwa sababu labda ya uelewa tu. Tuendelee kuwaelimisha, watatuelewa. Mradi huu ni kwa ajili ya wananchi wote, na yule mwenyekiti wa ile mradi na katibu ni wanasihi sana, msiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Anayekuja na rangi yeyote, mradi ni Mzanzibari, mradi ni Mtanzania, basi mpeni eneo, mpeni umeme, mpeni facilities zote ili kusudi naye awe mzalishaji. Kwa sababu maendeleo si ya chama, maendeleo si ya kabila, maendeleo si ya rangi, maendeleo ni ya Watanzania wote kwa jumla.